Mtazamaji wa Mnyasa Media, niko na Mnandi Junior hapa, shabiki wa Simba. Tunaenda kuzungumza mambo mengi kweli kweli ya kimichezo. Naomba ubaki nami mpaka mwisho wa kipindi chetu. Mnandi Junior, habari za muda huu?
Mimi niko salama, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanaenda? Naona siku zinakaribia za uzinduzi wa jezi, mambo yanazidi kwenda, lakini huko mtandaoni tayari tulishaona uzi umevujishwa.
Yeah. Mimi kwangu ule sio uzi wa Simba. Uzi wa Simba maana mpaka utambulishwe, kwa sababu ule uzi ule special kwa ajili ya Simba. Ule wamevaa Simba. Lakini sisi wa kwetu bado. Kama ungekuwa wa kwetu sasa hizi tungekuwa kila mmoja kashajipatia jezi yake. Lakini kwangu mimi ule sio jezi ya Simba. Ile ni jezi kwa ajili ya simu za Simba.
Kwa hiyo unaungana na Jeruti aliyezikataa zile jezi.
Kwa sababu hajazindua jezi na bado hazijavaliwa, nitasemaje ile jezi ya klabu yangu? Ile itakuwa jezi ya mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii imeshavaa zile jezi. Lakini kama sisi mashabiki na wanachama klabu ya Simba bado hatujavaa jezi zetu rasmi. Tunasubiri tarehe 31 baada ya ilikuwa jana tarehe 27, lakini imepelekwa mbele mpaka tarehe 31 ndipo tutapoenda kuvaa jezi zetu halali za klabu ya Simba, kwa sababu tulipisha kwanza mambo ya kisiasa. Maana yake unajua ndugu zetu wamezindua kampeni leo, lazima wanazindua kampeni. Jana walikuwa wanarudisha fomu, leo wanazindua kampeni hapo Kawe hapo Tanganyika Packers. Kwa hiyo naamini ndio kilichosababisha tusogeze mbele mpaka tarehe 31, kwa sababu ni jambo kubwa pia kwenye nchi, kwa lazima tupishe, kwa sababu sisi kama tungeamua kulifanya jambo letu siku ya jana, maana lingezima kila kitu. Umeona? Kwa hiyo tumeamua kupisha jambo hili la kisiasa, lakini sisi jambo letu tutalifanya siku ya Jumapili tarehe 31. Tunafunga wiki na tunazindua jezi kibabe. Yaani tunafunga wiki lakini tunafunga na mwezi kabisa. Yaani tunavaa jezi siku inayofuata tukiwa tunaamka kwenye mwezi mwingine wa 9.
Lakini zile jezi bwana Mnandi Junior zilizovuja na zinazosemekana kuwa jezi za Simba, ukizifananisha zile jezi na jezi za Young Africans, zipi zina ubora?
Zile ni nzuri kuliko za nyuma mwiko. Lakini mimi binafsi zile sijalizika nazo kama zitakuwa zile, maana siwezi kuzidhibitisha, lakini ukiziangalia tu zile zilizovujishwa mitandaoni ambaye ni kopi zile, zile nzuri kuliko za nyuma mwiko, sababu ile mifuko ya simenti, umeona bwana, lakini zile zina utofauti na zile za nyuma mwiko. Ila kwa mimi kwa nafsi yangu zile hapana, sijalizika nazo. Ni jezi ambayo nimelizika nayo ni ile ya pre-season, ile mimi ndo nimelizika nayo. Ila hata kama wanatoa sasa hivi mimi naivaa vizuri bila mashaka.
Kwa hiyo ikitokea Jeruti akaamua kuchukua maamuzi magumu kuzichukua zile jezi za pre-season za wachezaji wa Simba ndio ziwe jezi za msimu, kwa ninyi mashabiki mtalipokeaje hili jambo?
Lile ndo tulipokea vizuri, kwa sababu watu tulipotambulishwa tu wachezaji tumezitaka zile zile, kwa sababu haijawahi wachezaji wakatambulishwa na jezi ambayo hazitumiki kwenye msimu. Hii ni kwa mara ya kwanza wanatambulishwa jezi afu hazitumiki kwenye msimu, wanazitumia wao, kwa sababu zile za mazoezi siku zote waga hatuzione zikitambulishwa, tunaona tu wamezivaa mazoezini siku zote. Jezi inayotambulishwa ni ile jezi ambayo ya msimu, lakini mwaka huu tumeona wametambulishwa wachezaji wetu jezi ambayo wanavaa wao tu kule kwenye pre-season, walikuwa wanafanya kuvaa kwenye mechi zao za kirafiki, lakini mazoezi hawafanyi zile, na maana zile wanazitumia kwenye mechi, yani kama mashindano kama unavyoona haya ndio jezi zile wanazitumia. Kwa hiyo zile jezi sisi tumezielewa, zile jezi nzuri kwetu. Kwa hiyo kama imeshindikana kupata jezi nyingine nzuri, basi ile ile sisi tunaitaka.
Kabla hatujaondoka hapo hapo kwenye pre-season, Simba imecheza michezo miwili. Mchezo mmoja wakishinda magoli 2-0, mchezo mwingine wakitoa sare ya 1-1. Kwa namna ambavyo umetizama haya matokeo na kauli ya kocha Davis Fadu akiwa na njaa ya kuongezewa mchezaji ndani ya kikosi cha Simba kufanya maamuzi ndani ya timu yenu, unadhani nini Fadu anakitaka na matokeo haya yanatoa mwanya gani ama mwanga gani kwa klabu ya Simba?
Matokeo haya ni sehemu ya rotation ya kikosi, kwa sababu ukiangalia kikosi kilichopangwa jana na juzi ni tofauti. Kikosi kilichopangwa jana ni wale ambaye 90% hawatokuja kuanza kwenye kikosi cha kwanza kwenye klabu yetu. Ni wale ambao watatokea mpaka mtu labda apate injury au akate moto ndio huyo ataenda kupata nafasi. Lakini binafsi sijaona katika wale ambao walianza kama moja kwa moja ataenda kupata namba moja kwenye kikosi, sidhani. Wale wengi wa kutokea bench na inawezekana wengine wakazungua mpaka msimu unaisha, ndio walioanza siku ya jana. Lakini kipindi cha pili waliingia wale ambao tunawajua sasa, ambao wanaenda kuanza kwenye kikosi. Mwisho wa siku ile mechi ikaenda kuisha kwa sare ya 1-1. Lakini mechi iliyopita Simba walienda kushinda magoli 2-0. Maana unaonyesha kwamba waliingia kikazi zaidi. Lakini mechi ya jana waliingia kwa kujaribu na wengine pia wacheze, sababu ndio mechi yao ya mwisho ya kirafiki. Na takriban taarifa ya klabu inasemekana kwamba leo klabu yetu inafanyaje? Inarejea hapa Tanzania. Nadhani usiku ama alfajiri kuamkia kesho, nadhani timu inawezekana ikaingia hapa Tanzania. Labda ratiba ibadilike kwa taarifa ambayo tunayo, maana tarehe 28 klabu inarejea Tanzania. Maana sasa hizi inawezekana wakawa tayari wako wanakula upepo sasa hizi kurejea nyumbani. Taarifa ambayo ninazo. Kwa hiyo naamini wale wote walioenda kule walistahili kupata nafasi ya kucheza ili mwalimu awe na wigo mpana wa kujua msimu ujao yupi aende naye kwenye kikosi cha kwanza na yupi hawakukaa kwenye mbao ndefu. Hiyo ndio maana yake ya kujaribu jaribu wachezaji. Lakini jana sio mechi ya kutoa sare. Jana walikuwa wanashinda hata goli 5, goli 6.
Kama wote wale wangeanza wale kwa serious wanaweza kaida mechi kushinda. Lakini alisema kujaribu kila mchezaji aonekane kiwango chake. Na ndio maana umeona walianza wale ambaye hutarajii kwamba watakuja kuanza kwenye kikosi cha kwanza msimu ujao. Kwa hiyo huku kusema kwamba ana uongezeko kuhitaji mchezaji mwingine kwenye safu ya ushambuliaji au namba 10, ana umuhimu huo, anajua kwamba kuna mchezaji ndani alimpendekeza, mpaka leo mchezaji bado hajaingia kwenye rada zake, na ndio maana kaeka hapo hapo kwamba anahitaji namba 10 mwingine kuja kuongeza nguvu ama winga kuja kuongeza nguvu. Kwa binafsi yeye ni maoni yake na yeye ndo kocha, na nini kakiona kwenye kambi na nini kakiona kinahitajika kiongezeke kwenye kikosi, hatuwezi kukampangia. Yeye ndo anahitaji wachezaji na kawapata na kawatafuta mwenyewe. Kwa maana yake bado kuna mchezaji, kuna tajiri kaahidi yeye atatusajilia mchezaji mmoja, na mpaka leo mchezaji wa Jeruti bado hatujamjua ni yupi, sababu kaahidi mwenyewe.
Na hata kocha amezungumzia anahitaji mchezaji mmoja kufanya maamuzi, lakini dirisha kubwa la usajili kwa maana ya wachezaji wa nje inaonekana Simba tayari kumejaa. Hapa nafikiri wanalilenga dirisha la ndani kwa maana ya usajili wa ndani ya nchi. Hapa si mwingine nadhani ni yule yule mliokuwa mnamuimba siku zote, pengine ndo kocha Davis Fadlu pengine anamtaka.
Sasa wewe unaweza kumtaka, lakini wenyewe kama wamembania huwezi kumpata. Muona bwana, labda mkubaliane kwa vile wanavyovihitaji, muweke pesa ambayo wanahitaji wao. Ina maana inaonekana haina thamani sawa na huyo mchezaji. Kama wakiweka hiyo haina shida.
Lakini nyinyi Mnandi Junior na wale jamaa si mnauzana wachezaji mara kadhaa, tunaona mnauzana wachezaji.
Shida ya wale jamaa sasa hivi wamepandikiza virusi. Yaani wana virusi vya nyuma mwiko kwenye klabu yao. Na ndio maana kumekuwa na ugumu ugumu sana sasa hivi. Sisi na wao ni damu damu. Hatunaga shida kwenye masuala hayo, lakini kwa sababu ukipandikiza hao wenzetu ambaye mbolea zao huwa hazifanyi mimea ikakua, lazima upate shida. Mbolea zao za chumvi. Ukiweka mbolea ya chumvi basi unajua mmea wako kukua hapo ni gumu sana. Kwa hiyo shida iko hapo. Kwa hiyo sasa wao wana mawili kukubaliana kwamba wauziane huyo mchezaji ama wanamhitaji professional player. Maana inawezekana professional player mwingine akapisha pia. Inawezekana. Yes, ndio yuko nao kambini kule, anawaona mazoezini, alimaliza nao msimu. Bala ingekuwa kaja kocha mpya sawa. Kocha ni huyu ambaye tumeanza naye msimu na tumemaliza naye msimu. Kwa hiyo anawaona wachezaji wake walioanza nao na wale ambaye kamaliza nao. Kwa hiyo yeye ndio anajua ambaye kakaa nao kambini takriban wiki 4 hizo. Kakaa nao kambini. Kwa hiyo anajua yupi amtoe, yupi aingie. Kwa hiyo sisi ni jambo la kukaa na kusubiri. Hii sehemu ya kikosi hili sio jukumu letu. Hili ni jukumu la benchi la ufundi, sina mamlaka kulizungumzia hivyo. Sio yoyote ambaye atasajiliwa ndani ya klabu yetu tuko tayari kuwa naye, kwa sababu wameondoka mabeki wawili upande wa kushoto. Sisi tulikuwa tunawahitaji wale wote, ingewezekana tubaki nao, lakini imeshindikana, wote wameondoka ndani ya klabu yetu. Sasa tunawezaje saizi kuzuia kwamba mchezaji mwingine asiondoke wa kigeni? Kwa hiyo yeye ndo anaangalia kwamba ni mchezaji gani atoke saizi ili ampishe mwingine aingie kwenye nafasi hiyo. Kwa hiyo sisi hatuangalii local player ama professional player. Hilo ni jukumu la mwalimu Fadlu Davids. Sisi tunahitaji Simba bora. Tunahitaji Simba yenye ushindani. Tunahitaji makombe msimu ujao. Hatuhitaji ziaka, hatuhitaji kebei. Sisi tunahitaji makombe. Habari ya chenga tawala, sijui pass, sisi hatuhitaji vitu hivyo. Sisi tunahitaji makombe. Tunahitaji makombe msimu ujao ndani ya Simba Sports. Hatuhitaji vitu vingine vyovyote. Kwa hiyo tunachokiamini sisi, Fadlu Davids, umepewa joho hilo, livae hilo joho vizuri. Umepewa msalaba, hakikisha huo msalaba unaubeba. Simba msimu ujao wanahitaji mataji. Hatuhitaji kitu kingine chochote.
Mnahitaji mataji.
Tunahitaji mataji tu.
Na uwezekano wa kupata mataji mnao?
Kwa nini usiwepo? Kwani hata msimu ulioisha tulikuwa tunawezekana kupata mataji? Kama si tofauti ya viongozi wetu tulikuwa tunapata mataji. Sababu hata mechi ya fainali vile vile wangesimama imara, tulikuwa tunalibeba lile kombe. Lakini kulikuwa na udhaifu mkubwa ulifanyika kwenye mechi ile ya fainali, na ndio maana tumelikosa kombe. Kwa hiyo naamini binafsi tukiongeza nguvu mataji yanakuja Msimbazi. Lakini kama tutakuwa kila mtu amekaa kama fungu la nyanya, ubingwa hakuna.
Fungu la nyanya kwa maana gani?
Sasa kila mtu anakaa kivyake, fungu la nyanya linakaa pamoja. Nyanya likishaitwa fungu maana yake limejigawa na yale yalikuwa kwenye tenga. Inakuwa sawa, maana yake linakuwa limekaa peke yake. Fungu pale, lakini zote nyanya, lakini pale kuna fungu, pale kuna fungu, na yote yana bei yake. Kwa hiyo tukiwa hivyo hatuwezi kutoboa. Lakini kama tunakuwa kitu kimoja, mapema sana makombe yote yanarejea Msimbazi.
Kwani Simba mekaa makundi makundi?
Simba tuna makundi makundi makubwa sana. Ndani ya viongozi kuna makundi. Sawa? Sisi wanachama na mashabiki kuna makundi. Wao wanategemea kinatokea nini? Hatuwezi kutoboa. Lazima tukubali kuwa kitu kimoja. Tukikubali kuwa kitu kimoja, tunatoboa asubuhi tu na mapema. Lakini kama tutakuwa hivi, mimi leo naongea hivi, lakini kuna mwingine wewe ananikosoa. Wewe unategemea nini? Mimi simpiganii mtu. Mimi naipigania taasisi yangu. Lakini mtu anakaa anakukosoa wewe kwa sababu yeye kuna sehemu kuna ugali wake. Akitoka wewe atakula wapi? Hasa kama mtu anategemea kula ndani ya Simba, wewe unategemea Simba itafika mbele? Haiwezi kufika mbele kwa sababu kuna watu wameweka maslahi yao ndani ya klabu. Mimi sijaweka maslahi ndani ya klabu. Ikitokea mtu katoa bonus, hiyo kwangu mimi nasema is okay. Sio kitu ambaye nimekifikiria na kukitarajia. Mimi akili yangu yote na focus kuipambania klabu yangu. Si focus nipambanie klabu yangu nipate maslahi Simba. Siko kwa mfumo huu na sifikirii hicho. Kwa sababu mimi toka nimekuwa mpaka nafika umri huu sikupata hela Simba. Mimi zaidi mimi natumia hela zangu Simba. Nanunua jezi, naenda viwanjani, umeona bwana. Natumia hela zangu. Sawa.
Mimi napata nini zaidi ya furaha? Mimi ninachotarajia kupata furaha ndani ya Simba. Kwa hiyo vitu vingine vikitokea mbele hivyo kwangu mimi ni ziada, sivifikirii. Lakini kuna watu akili yao yote kupata hela ndani ya Simba. Sasa kama mtu anataka kupata hela ndani ya Simba, unategemea wewe yuko tayari kuipambania klabu? Yeye anapambana ili aonekane apate hela. Hapambani ili mradi kwamba aisaidie klabu yake. Yupo anapambana ili apate hela. Mimi sipambani ili nipate hela. Mimi napambana klabu yangu isonge mbele. Kama hao walioianzisha mpaka leo sisi tumeikuta, tunaiona hii na tunaipenda, maana waliisimamia kila idara ili isianguke. Kuna vilabu vingapi vilikuwepo miaka hiyo, sasa hivi hatupo navyo kwenye ligi kuu? Vipo. Kuna Leli Morogoro, sawa, kuna Mji Mpwapwa, eh? Nadhani tunakumbuka, haipo sasa hizi. Kuna Pani Afrika, kuna Nyota Nyekundu, eh? Ipo. Unaweza kaitaja saizi ipo. Kuna Tumbaku ipo.
Hamna.
Kuna Majimaji ya Songea ipo. Kuna FC ya Arusha ipo kwenye ligi kuu. Lakini zilikuwepo hizo. Eh? Kuna Moro United kutoka tena Morogoro hapo hapo ipo. Si haipo saizi, lakini kuna Ndanda Mtwara kule ipo kwenye ligi kuu. Na timu na kadhalika na kadhalika nyingi zilikuwepo, kama African Sports hapa walirudi wakarejea tena kwenye shimo. Kwa hiyo timu nyingi zilikuwepo kwenye ligi kuu, lakini zimeshindwa kusimama na kuendelea kuwepo. Maana mpaka sasa hizo timu hazipo, tukiwemo kama Lipuli ya Iringa, ziko nyingi, lakini zingekuwa na viongozi imara na mashabiki na wanachama imara, hizo timu mpaka leo zingekuwepo. Lakini hazipo kwa sababu zilikuwa hazina uongozi uliokuwa imara, na ndio maana timu zimeenda kushuka daraja. Kwa hiyo sisi timu yetu mpaka leo tunaiona iko imara, mpaka leo ipo. Lazima tuwapongeze wale waliopita, waliosababisha timu mpaka leo ipo. Na sisi tujipongeze tuliokuwepo, tuipambanie hii timu. Tunahakikisha kwamba wenzetu wanakuja kuichukua miaka inayokuja, watoe sifa kutoka kwetu kwamba waliokuwepo kipindi hicho walipambania timu isiporomoke, bado ipo kwenye ligi kuu, ndio heshima ya taasisi. Kwa hiyo sisi binafsi tupo kwa ajili ya kupambania taasisi yetu, hatupo kwa ajili ya kumpambania mtu kwenye taasisi. Leo yupo, kesho hayupo, lakini wapo wameingia hapo kwa ajili ya kumpambania mtu kwenye taasisi ili kesho aendelee kunufaika na huyo mtu. Hata sisi hatupo hivyo. Mimi binafsi, mimi sipo hivyo na sitokuwa hivyo milele.
Hampo hivyo.